Katika siku za hivi karibuni, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza lilibaini kuongezeka kwa matukio ya ajali za barabarani ambazo ajali hizo hujitokeza nyakati za usiku na wakati mwingine mchana. Na ajali hizo zinasababishwa na baadhi ya madereva ambao bado wameendekeza tabia ya kunywa pombe na kulewa, kisha wanaendesha vyombo vya moto vinavyotembea barabarani na kusababisha ajali. Ndugu zangu waandishi, ajali za barabarani zinaleta madhara makubwa ambayo ni pamoja na watu kupoteza maisha, watu kupata majeraha na wakati mwingine uharibifu wa vyombo na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Ajali au majeraha vinasababisha kupungua kwa nguvu kazi, uharibifu wa magari na unasababisha gharama katika kutengeneza magari hayo kwa watu binafsi, na hivyo kusababisha wimbi la umaskini na kuharibika kwa miundombinu ya barabara ambako kunasababisha serikali kuingia gharama nyingine katika kutengeneza miundombinu hiyo ya barabara. Sasa kutokana na hali hiyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, ambalo kazi yetu kimsingi, majukumu yetu ni pamoja na kulinda usalama wa watu na mali zao, hasa wanapotumia barabara. Hivyo tangu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu tumeanzisha operesheni maalum ya kuwakamata madereva wanaovunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa kufanya matendo hatarishi barabarani yanayoweza kusababisha ajali. Operesheni hiyo ambayo nimesema imeanza tarehe 14 mwezi huu wa 7 mwaka huu inaendelea katika barabara zote za mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, dereva kuendesha gari akiwa amelewa ni kitendo hatarishi kinachoweza kusababisha ajali. Hivyo wavunjifu hao wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani tumeendelea kuwakamata, na wengine ambao wameshikiliwa wanaendelea kuhojiwa ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Katika operation hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wameendelea kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kama ifuatavyo. Na nitaeleza kwa ufupi tu matukio aliyofanya na hatua mbalimbali za kisheria ambazo zimekwisha chukuliwa hadi sasa. Ni kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku, huko katika barabara ya Buswelu, katika eneo la Buswelu Center, wilaya ya Ilemela, mtu mmoja ambaye anaitwa Jesus John Michael, huyu ana umri wa miaka 51, ni mfanyabiashara mkazi wa Buswelu, wilaya ya Ilemela. Huyu aliendesha gari namba T 409 DTW aina ya Toyota Aria akiwa amelewa. Kufanya hivyo ni kosa, hivyo ameweza kufungiwa leseni yake ya kuendesha gari na vyombo vingine vya moto barabarani kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini katika tukio lingine ni kwamba siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 za mchana huko katika wilaya ya Ilemela, eneo linaitwa Ilalila, mtu mmoja aitwaye Deus Marco Numbu, miaka 36, huyu ni Msukuma mkazi wa Dar es Salaam. Huyu aliendesha gari lenye namba za usajili namba T 666 DUC aina ya Toyota Land Cruiser. Aliendesha gari hilo akiwa amelewa, hivyo amefungiwa pia leseni yake ya kuendesha gari hilo pamoja na vyombo vingine vya moto vinavyotembea barabarani kwa kipindi cha miezi mitatu kutoka tarehe ya leo. Lakini tarehe 19 mwezi huu wa saba mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 9:14 za usiku, huko katika barabara ya Makongoro, eneo la kona ya Bwiru katika wilaya Ilemela, mkoa wa Mwanza, mtu aitwaye Mwita Samuel Marwa, ana umri wa miaka 52, dereva na mkazi wa Bweru, aliendesha gari namba T 411 aina ya Toyota Cresta, hii ni namba T 411 ACC, akiwa amelewa. Dereva huyo pia amefungiwa leseni yake kuendesha gari na vyombo vingine vya moto vinavyotembea barabarani kwa kipindi cha miezi mitatu kutoka tarehe ya leo. Wanne ni Fred Lukanga Red. Huyu tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni saa 2:53, aliendesha gari namba T 945 DCW aina ya Toyota Nadia akiwa amelewa. Pia amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi mitatu kutoka tarehe ya leo. Watano anaitwa Nestori Mgambo Oliver, miaka 40, mfanyabiashara mkazi wa Mkolani, ambaye tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu saa 5:22 usiku aliendesha gari lenye namba za usajili T 452 DKK aina ya Nissan Murano akiwa amelewa, hivyo amefungiwa leseni yake kwa miezi mitatu kutoka tarehe ya leo, tarehe 21 mwezi wa saba mwaka huu. Mwingine ni Abel Abudnueli Kiswaga, huyu ana umri wa miaka 42, kazi yake ni muhasibu, mkazi wa Mkolani. Tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni majira saa 11 alfajiri, aliendesha gari yenye namba za usajili T 941 CNG aina ya Toyota RAV4 akiwa pia amelewa. Naye amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi mitatu kutoka tarehe ya leo. Mwingine anaitwa Jafet Matias Njimbani, huyu ana miaka 30, mfanyabiashara na mkazi wa Nyang'hwale. Aliendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota Crown akiwa amelewa. Huyu naye alikamatwa tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu, naye ni majira ya saa 11:23 za asubuhi kwenye barabara ya kutoka Mwanza kuelekea Geita, eneo la Kigongo Ferry. Mwingine ni Hamza Athmani Rashidi, huyu ana miaka 54, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamanoro jijini Mwanza. Huyu akiwa amelewa aliendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota Probox akiwa amelewa. Dereva huyu pia naye amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi mitatu. Alikamatwa tarehe 19 mwezi wa saba majira ya saa 1:30 za asubuhi. Wa tisa anaitwa James Jacob Kalulema. Huyu ana umri wa miaka 42, kazi yake ni fundi magari na mkazi wa Geita. Tarehe 19 wa saba mwaka huu majira ya saa 1:15 aliendesha gari namba T 226 DPV aina ya Subaru Forester. Pia alikuwa amelewa chakali na kusababisha kugongwa kwa miundombinu ya barabara, hivyo naye amefungiwa leseni yake ya kuendesha gari na vyombo vingine vya moto kwa miezi mitatu kutoka tarehe ya leo. Mwingine anaitwa Mwita Marwa Warioba, ana umri wa miaka 53. Huyu kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Kiseke wilaya Ilemela. Tarehe 21 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni saa 10 za alfajiri, aliendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota akiwa Amelewa. Pia dereva huyo amefungiwa leseni yake ya kuendesha gari kuanzia kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia tarehe ya leo. Dereva wa 11 anaitwa Peter Pamba Peter, umri wake ni miaka 29. Huyu dereva na mkazi wa Nyegezi. Alikuwa anaendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota akiwa amelewa, na alijaribu kuyapita magari mengine na kusababisha ajali kwenye basi ambalo ni namba T 362 DBV kampuni ya Geita GTA aina ya Dragon Bus. Dereva huyu pia amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Mwingine ni siku nyingine, tukio lingine ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 10:20 katika barabara ya Mwanza kwenda Shinyanga eneo la Ungumalwa, mtu mmoja aitwaye Severin Celestini Ernest miaka 47, dereva na mkazi wa Igoma, aliendesha gari namba T 963 DNU aina ya Scania bus kampuni ya Premier Line akiwa amelewa. Ili basi ni basi ilikuwa limebeba abiria. Kwa hiyo naye amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo, huku taratibu nyingine za kumfikisha mahakamani zikiendelea kufanyika. Ndugu waandishi wa habari, pia kuna tukio la kukamatwa watu wawili kwa makosa ya usalama barabarani na kuwazuia askari kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria. Kama ambavyo nimesema, kazi hii ni operation maalum, lakini wako ambao wameendelea kuona kwamba wawazuia askari wasifanye kazi yao, jambo ambalo sisi askari hatuwezi kulivumilia hata kidogo. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu wawili ambao majina yao ni James Jacobo Kululema, huyu ana miaka 42, fundi magari na mkazi wa Tambuka Leli mkoa wa Geita. Mwingine anaitwa Aisam Onesmo Oscar, huyu ana miaka 34, ni mfanyabiashara wa kuuza magari hapa jijini Mwanza na mkazi wa eneo la Capri Point wilaya ya Nyamagana. Hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kufanya fujo, kuwafanyia askari wa jeshi la polisi fujo na kuzuia askari hao wa jeshi la polisi wasitekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Ni kwamba siku ya tarehe 19 mwaka huu mwezi wa 7, ilikuwa ni majira ya saa 12:40 za alfajiri, huko katika barabara inayotoka Kamanga kwenda Sengerema, karibu kabisa na baa moja ambayo inaitwa Rock City Pub. Ni baa maarufu kwa kule Sengerema ambayo ipo katika kata ya Nyampulukano wilaya ya Sengerema. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani walipata taarifa kuwa kuna gari limeegeshwa katikati ya barabara hiyo ya Kamanga kwenda Sengerema na kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiweze kupita katika barabara hiyo. Askari wetu wa usalama barabarani walifika kwa ajili ya kumkamata dereva huyo aliyekuwa amefanya kosa hilo la kuegesha gari kinyume na utaratibu. Walimfuata mtu aitwaye James Jacob Kululema ambaye nimesema na miaka 42 na ni dereva mkazi wa Tambukareli mkoa wa Geita, ambaye ndiye aliyekuwa akiendesha gari hilo T 226 DPV Subaru Forester. Wakaanza kumhoji kwa kosa la kuegesha gari hilo kimakosa, yani kwa kosa la wrong parking. Askari wetu hao walipokuwa wanaendelea na mahojiano, ndipo alijitokeza mtu aitwaye Aisam Onesimo Oscar, huyu ana miaka 34, mfanyabiashara wa kuuza magari na mkazi wa Capri Point, wilaya Nyamagana jijini Mwanza. Bwana huyu alikuwa ameshika chupa ya pombe akaanza kuwafanyia fujo askari wetu kwa kuwazuia wasimhoji dereva yule kwa kosa hilo la usalama barabarani alilolifanya. Baada ya kuona vitendo hivyo, askari wetu waliamua kumkamata, hivyo wakafanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa wote wawili, yule wa kuegesha gari kimakosa katikati ya barabara na yule mtetezi wake aliyekuwa anataka polisi wasifanye kazi ya kumhoji, anatetea uhalifu. Hivyo jeshi la polisi tumewakamata wote wawili. Wa kwanza ndio huyu anaitwa James Jacobo Kululema, miaka 42, kazi yake ni dereva, mkazi wa Tambukareli, mkoa wa Geita. Kosa lake ni kuendesha gari akiwa amelewa. Lakini kosa lingine ni kuegesha gari hilo katikati ya barabara, tena kwa makusudi tu, hivyo kuwazuia watumiaji wengine wa barabara wasiweze kupita mahali pale kwenye ile barabara. Lakini kosa lingine analotuhumiwa nalo ni kuwazuia pia askari wasiweze kufanya kazi yao ya kumhoji yeye na kumchukulia hatua. Wa pili ni Aisam Onesimo Oscar, naye ana miaka 34, mfanyabiashara na mkazi wa Capri Point, wilaya ya Nyamagana. Amekamatwa kwa kosa hilo, kwa kosa la kuruhusu gari lake T 226 DPV Subaru Forester. Ilikuja kubainika kuwa gari hili ni mali yake, na pengine ndio maana alikuwa akimtetea yule dereva. Aliruhusu gari hilo kuendeshwa barabarani pasipokuwa na bima. Lakini pia ameshikiliwa na anaendelea kuhojiwa kwa hizo tuhuma za kuwazuia askari wasitekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi linaendelea kudhibiti matendo mengine yanayofanywa na madereva wakiwa barabarani yanayoweza kusababisha ajali. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeimarisha doria za magari kwenye barabara kuu, tunaita Highway Traffic Patrol, ambapo askari wa usalama barabarani wanafuatilia kwa karibu magari makubwa ya kubeba mizigo ambayo wakati mwingine huharibika barabarani na kusababisha uwezekano wa kutokea kwa ajali kubwa za barabarani. Madereva hao na wamiliki wa magari hayo ambayo wakati mwingine huharibika kwa ubovu wanakumbushwa kuyatengeneza magari yao kabla ya kuanza safari ili kujiridhisha na ubora au uimara wa magari hayo. Na pale ambapo magari hayo yanaharibika, basi madereva wanakumbushwa kuweka viakisi mwanga, kitaalamu wanaita triangle reflectors, kwenye magari yao ili watumiaji wengine wa barabara waweze kuchukua tahadhari wanapokuwa wanapita katika maeneo hayo. Pia madereva na wamiliki wanatakiwa kuyatengeneza magari pale yanapoharibika kwa uharaka ili yapishe watumiaji wengine wa barabara kuendelea na safari. Hata hivyo, misako hiyo inakwenda sambamba na ukaguzi wa magari unaofanywa na wakaguzi wetu wa magari na kuchukua hatua kwa madereva wanaoendesha magari mabovu na wamiliki ambao wameruhusu magari mabovu kutembea barabarani. Kadri ambavyo kazi hii inaendelea ya operation hiyo, tutaendelea kuwapatia taarifa ya kazi hiyo inayoendelea huko barabarani. Ndugu zangu waandishi wa habari, watuhumiwa watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linazidi kutoa wito kwa wananchi, hasa madereva, kuacha kuendesha vyombo vya moto barabarani wakiwa wamelewa, na linawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa askari wa jeshi la polisi wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao Yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, ili kurahisisha kazi za usimamizi wa sheria za nchi na za usimamiaji wa sheria, utekelezaji wa sheria za nchi yetu. Hivyo kwa maana hiyo, kamwe hatutafumbia macho vitendo vya kibabe vinavyofanywa na madereva, vitendo vya kibabe vinavyofanywa na wamiliki wa magari kwa kuwazuia kwa namna yoyote ile askari wetu wawapo kazini. Jeshi la Polisi litachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria ili watu wasizoee kabisa matendo kama hayo na kudhoofisha askari wetu wanapokuwa kazini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.